Mambo vipi mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ndio tumekutana kwenye zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana baada ya Mwamba CALISA modo huyu kutokea Tanzania kuwa ameandika ujumbe na watu wengi wakadhani ule ujumbe unaenda kwa mwanadada Zari the Boss Lady, kwamba Zari pia ni miongoni mwa watu ambao waliweza kumDM mshikaji huenda wakimtaka kimapenzi, kwa sababu mshikaji muonekano wake vitu kama hivyo vinakuwa vinavutia wadada wengi kwelikweli. Kwa hiyo na wanamsumbua sana, kama nilivyosema ni wanawake mastaa, zaidi ya 23 wanamsumbua. DM yake imejaa hao watu, wanakuwa wanamtumia message majitu ya ajabu. Kwa maana yake huenda ndo hao wameamua kuwaumbua, akianza na yule mdada kutoka Kenya, akafuatia Fahyvanny, na sasa anakwambia kuna mdada mmoja ambaye anaishi South Africa na watu tunasema kwamba ni Zari the Boss Lady. Amempa masaa 24 afute kitu ambacho aliweza kukituma kwenye page yake, kwenye DM yake, la sivyo anaenda kukiposti kwenye mitandao ya kijamii waweze kuona. Na watu wanasema kwamba ni bora tu akiposti ili watu tuweze kuona ni nani ambaye alikuwa anamtaka Mwamba CALISA, ni Zari the Boss Lady au ni nani? Tunataka kujua, tunataka kuona je ni nani. Sasa watu wa timu Zari hapa wamekuja wakasema kwamba mbona wale wengine aliweza kuwaposti na picha zao, lakini Zari the Boss Lady kama ni Zari kweli, mbona hajamposti picha yake? Inaonekana anamuogopa kwa sababu Zari the Boss Lady ana pesa nyingi sana, hawezi kushoboka na mwanaume wa hivi. Mwanaume mwenyewe hana mbele wala nyuma. Zari aende kujipendekeza kwa mwanamume ambaye hana pesa yoyote. Zari anamzidi kila kitu. Yaani Zari ana pesa kuliko CALISA, na CALISA hana ustawi wowote wa kutongozwa na mwanadada Zari the Boss Lady. Hiyo ni timu Zari. Lakini pia wanasema kwamba Zari the Boss Lady bana, huyu mwanaume akaita shobo, Zari akajua kwamba analengwa yeye, basi atakutana nacho ambacho hajawahi kukipata. Maana Zari hapendagi masiara, hapendi matani ya kijinga, uanze kumwaibisha mbele za watu kwamba eti alikuwa anamtongoza CALISA wakati anajua ukweli, hajawahi kufanya kitu kama hiko. Zari anakwambia atakumwamshia radi huyu mwamba, hatakuja kuamini. Kwa hiyo timu yake naamini Zari hawezi kumfuata CALISA, lakini mapenzi bana, dadetu mama yetu Sendione sio kusema kwamba mapenzi hajawahi kuuliza kwa nini mimi nimependa huyu. Love doesn't ask why. Kwa hiyo ni kitu ambacho inawezekana kabisa kumpenda mtu yoyote. Washangaa Zari the Boss Lady halali kwa sababu yangu, analia kila siku. Hata mimi nikija kuanza kutoa DM za wadada ambao wananitumia, jamani, mastaa wakubwa kutoka Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Somalia kule, Djibouti, yani nchi nyingi kweli kweli wananitafuta, lakini na mimi nakuwa tunavunga kama vile siwaoni. Ila siku akinichanganya taanza kuposti moja moja kuaibisha. Wewe kwamba na wewe tumekuchoka kutwa kucha, tahadhari wanaume wa kweli hawako hivi. Wewe kama kweli unapendwa na wao wanawake, kwa nini uje uposti kwenye mitandao ya kijamii? Mwanaume wa kweli hawezi kujaibisha na kuposti taarifa za kijinga kama hizi kwamba wewe unatongozwa na fulani, wewe mara unafuatwa na fulani. Huo ni ujinga mtupu. Wewe kama kweli unatongozwa ni wewe, ya nini uanze kuposti kwenye mitandao ya kijamii? Unasema kwamba ukute bwana wake amemtuma, sio mwanaume huyu. Wasema ila CALISA ana matatizo sio bure. Huyu CALISA atakuwa na matatizo na wala sio bure. Wasema CALISA akawa Michael. CALISA amekuwa kama Michael. Kwa hiyo sasa hivi anahanyahanya tu. Mambo ni mengi sana. Wanasema kwamba CALISA acha mbwembwe. CALISA usijikute wewe ni mzuri sana, kila mwanamke itakushobokea wewe. Una kitu gani hasa? Wanasema kwamba na wewe tumekuchoka sasa. Wanasema ila lenyewe mwanaume mwenyewe anaonekana ni mpuzi tu. Wanasema mwanaume alitahiriwa, unaanzaje kusema haya maneno? Mwanaume ambaye ulienda jando ukakaa kabisa huko, unawezaje kusema maneno kama haya? Wanasema huyu naye kujikuta chefu, anajiona ni mzuri wakati hana uzuri wowote. Wanasema ukute mwana mwenyewe zote ukute mwana mwenyewe na mbwembwe zake zote hizo kujionyesha ni mwanaume lakini hana wanaume wowote. Yaani kifupi ni kwamba ndani hamna kazi yoyote, yupo tu ili mradi yupo. Wanasema jamani, hivi Zari anaweza kumDM huyu kweli kabisa hii takataka? Zari apoteze muda wake, atafute kiki kwa mwana, atafute kujidhalilisha kwa mwanaume kama huyu CALISA kabisa. Basi kama simu yenyewe wanaotumia system battery bado kama simu yenyewe wanaotumia system battery bado ni ya kijani, alafu anataka kutamba si nini. Sasa kama tunataka screenshot basi tuweze kuamini kama kweli kuna wanawake ambao wanaku DM wanakutaka. Wanasema kwamba lazima Umtaje unavyompenda. Wasema kwamba habari kwanza, Zari hizi miaka zote akiwa IG, hata kama mnamchukia, Zari ni mtu maarufu, hana ujinga kabisa. Zari ni brandi kubwa. Zari sio vinuka mkojo kama hivyo vya kwenu. Zari hawezi kumDM CALISA. Zari hawezi kuonekana. Wasema wote wapuzi block, wa block sasa jamani. Wasema kwamba acha kumposti huyu mbwege, anatafuta sifa tu za kijinga. Wasema ndio maana akaambiwa kifua kikubwa alafu hamna kitu chochote. Inaonekana kabisa mwamba hana chochote, hana kitu chochote cha maana zaidi ya ujinga ujinga tu huu ambao anaonekana nao kila siku anapost kwenye mitandao ya kijamii. Nani wa kumDM wewe? Zari apoteze muda wake kupoteza kumDM huyu. Wasema kwamba hivi huyu kijana anajikuta ni nani kwanza? Wasema CALISA ushakuwa mpuuzi tu tena, kazi kutisha tisha watoto wa watu, tena watoto wa kike, wakati kashaambiwa bichwa kubwa akili ndogo, acha ushamba. Wasema huyu jamaa anapenda kiki, alafu anajishusha vyeo, halijui tu yeye anaona ni sifa kujitangaza kwa wanaume kwamba kuna wanawake ambao wanamDM wanamsumbua. Huo ni umama. Wasema wewe umejuaje? Acha mambo yawekwe hadharani, tujue ni nani ambaye anamDM kwanza, alafu ndio tuongee baadaye kipi ni kipi. Wasema huyu jamaa anajikuta sana, kumbe ni kapuku mchimba chumvi tu, hana lolote. Wasema kwamba choko huyu mkubwa, stop chasing girls, inabidi nianze hii policy. Wasema kwamba huu ni uchawi wako tu mzee baba. Wasema kwamba huyu naye atupumzishe. Kwa kila mwanamke yeye mzuri anamfuataga tu DM yeye wapi? Kwa kitu gani alichonacho kingine cha kufanywa, cha kufuatwa na wanaume na wanawake wengi kiasi hicho? Wasema kwani huyu naye wanampendea nini? Malio pesa hana, ni wahovyo tu. Uona sasa anavyoanza kudhalilisha wanawake. Jamani, huyu hakuna chochote. Mimi hata kama sija kumDM siwezi, bora nikafuta kile nilichokiandika. Wasema wanaume tunazidi kupungua, maana da mwanaume unaanzaje kuwa mdaku na mwenye maneno kama ya mwanamke? Kwa kweli inaumiza sana. Wasema hivi yule video queen wa Konde anaitwa nani? Fedha nini? Wasema huyu dogo anazingua sana kwa kweli. CALISA unazingua, sio poa. Wewe kujikuta ndo mwamba, kujikuta wewe wanawake wanakulilia, wanakupenda wewe, huo ni ujinga tu, hakuna kitu chochote. Wala mimi sikuungi mkono kwa mambo yako ambayo unayaongea. Ni aibu kubwa sana, ni aibu na wala haipendezi, haipendezi kabisa bwana. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini hapo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kujihakikishia kabisa na taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye inapo Mola akijali. Anaitwa Kelly na mimi ni mtu pekee ambaye kila siku ninahakikisha na kuletea taarifa zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo kwa wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijali. Anaitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. Ciao.